Haleluya. Kwa jina naitwa Noeli Edwin, natokea Mkuranga. Kwa kweli ninao sababu ya kumshukuru sana Mungu wa madhabahu ya Welfare. Napenda kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya mama yetu. Napenda kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya masomo ya mahali hapa. Nina shuhuda mbili. Ushuhuda wangu wa kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumapili. Mama alisema kwamba watu watoke mbele hapa ambao wanadaiwa au unadai. Haleluya. Mimi nilitoka, nikaa nimesimama, mama akaniambia unadai, unadaiwa. Nikamwambia mama niko sehemu zote mbili. Haleluya. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu. Mungu ameenda kufanya jambo la tofauti. Yaani nilikuwa nadai, lakini yani nisema hilo deni lenyewe mpaka hata nilisahau, ni miaka mingi sana. Lakini napenda kumshukuru Mungu, ndani ya wiki hii majina yametumwa kwenye system ambayo yametoka wizarani kwamba tunalipwa. Katika watu ambao wanalipwa na mimi jina langu limetoka. Kwa kweli nilimshangaa sana Mungu kwa sababu ni kitu ambacho sikuweza kudhania kama ninaweza nikaja nikalipwa.
Kwa muda gani ulikuwa hujalipwa hayo malipo ya madai yako?
Yaani yale malipo ni ya muda mrefu toka nilivyoanza kazi 2003. Kwa hiyo hapa kati nikawa nadai areas, yani mapunjo ya mishahara. Ni ya muda mrefu ambapo tulikuwa tumesha saini muda mrefu na tukawa tumepoteza kabisa tumaini kwamba tutakuja kuyapata.
Kwa hiyo siku ya Jumapili ikawa ni ufufuo wa kufufua yale madai yako na ukaona.
Amina. Yaani siku ya Jumapili mama akaniuliza kwani unadai unadai? Nikamwambia mama nadai pia nadaiwa. Lakini hilo sikuwa sijaliweka kichwani kwamba ninalolidai ni hilo. Nilikuwa na jambo jingine. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwani akitamka kitu ujue kinatokea. Haleluya.
Mshangilie Bwana Yesu.
Ushuhuda wangu mwingine unahusiana na mwani. Kwa kweli na mimi sasa hivi nimekuwa mdau wa matumizi ya product ya mwani, ninaendelea kumuona Mungu. Toka nilivyoanza chuo mwezi wa 10, kuna matatizo ambayo niliyapitia. Kwanza nilikuwa naumwa mara kwa mara, mara nachoka sana, napata maumivu ya mwili. Yaani kipindi kirefu sana nimehangaika nikiwa nalalamika kwamba ninaumwa. Lakini napenda kumshukuru Mungu toka nimeanza kutumia product ya mwani, hasa Mwani Pure. Hali zote ambazo nilizokuwa nazisikia zimetoweka. Haleluya. Kumbuka kwamba natokea Mkuranga naenda Posta kila siku ndo ninaposoma. Kwa hiyo mwendo ni mrefu na pilika pilika ni nyingi. Nilikuwa ninapata matatizo sana, zamani nikirudi kichwa kinaniuma, mwili unaniuma. Yaani wakati mwingine unajikuta nafika nyumbani naanza kuhangaika kwamba nifanyeje. Lakini namshangaa Mungu toka nimeanza kutumia Mwani Pure, yaani nipo kama nashinda pale pale nyumbani. Uchovu sina wala maumivu hakuna tena.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya product ya mwani. Kweli ni dawa. Mimi nasema ni dawa ya tofauti. Basi usisite kuitumia. Hebu jaribu afu uone. Mungu awabariki sana.